Kwingineko ni kwamba serikali imeanzisha mchakato mwingine tena wa kusambaza mbolea ya bei nafuu kwa wakulima kwa maandalizi ya msimu wa kupanda mwakani. Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi awamu hiyo ya kusambaza mbolea katika katibu katika Wizara ya Kilimo Dr. Kiprono Rono alisema magunia milioni 7.5 ya mbolea yanasambazwa katika kaunti za Narok, Bomet na pia kaunti za Bungoma, Uasin Gishu, Kisii, Nyamira na Trans Nzoia.
What we have ordered as the county government or as Narok County, we have ordered more than 305, 267 bags of fertilizers, and also 106 and 600 bags of top fertilizers. And this one, now I want to guarantee all the farmers in our county that we have enough subsidized fertilizers.
Mwaka huu inaokucha, Wakenya watapata mbolea kabla ya Krismasi. Tumekuja hapa leo kuhakikisha kwamba hiyo mbolea kusema kweli imefika upande wa Narok na itaendelea sasa kusambazwa kwa hizo makauntis 5 yenye wanaanza kupanda kutoka Januari. Kaunti ya Narok, kaunti ya Bomet, kaunti ya Kisii, kaunti ya Nyamira na kaunti ya Bungoma. Na tutaendelea kupeana fertilizers kwa hizo makaunti zingine yenye wameanza anza kupanda panda mimea zingine.